Mpenzi mfuatiliaji wa JM Online TV, haya ndiyo mambo usiyojua kumhusu rais wa Urusi aliyeamuru makombora kurushwa kuelekea Ukraine. Rais Putin alikuwa akipigana na wavulana ambao walikuwa wanamzidi umri na wenye nguvu kuliko yeye kipindi hiko akiwa mtoto. Mapigano hayo yalimchochea kuanza mafunzo ya judo akiwa mtoto. Putin na mkewe Lyudmila walipeana talaka mnamo mwaka 2013 baada ya kuwa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 30. Japo amekuwa akigonga vichwa vya habari kabla ya kuagiza mashambulizi dhidi ya Ukraine, Rais Vladimir Putin wa Urusi amekuwa madarakani tangu mwaka 2000. Kiongozi huyo amekuwa akihudumu katika nafasi ya uraisi na waziri mkuu wa Urusi kwa nyakati tofauti tofauti. Na Putin ndiye kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi nchini humo baada ya kiongozi wa Soviet Joseph Stalin kuaga dunia mnamo mwaka 1953 huko Urusi. Itakumbukwa kuwa Putin alijiongezea muda wake wa kusalia madarakani mwaka 2020 baada ya kubadilisha katiba na kurefusha muhula wake wa sasa wa 4 hadi mwaka 2024, na bado anaweza kusalia kwenye mamlaka hadi mwaka 2036. Maisha ya kisiasa juu ya Putin. Rais Putin alizaliwa mwaka 1952 huko St. Petersburg, wakati huo ikiitwa Leningrad. Alisomea chuo kikuu katika jimbo la Leningrad na baada ya kufuzu, Putin alianza taaluma yake katika shirika la kijasusi la Russia, yani KGB, kama afisa wa ujasusi mwaka 1975. Alipanda vyeo haraka wakati wa machafuko na kuanguka kwa utawala wa Jamhuri ya Kijamaa ya Kisoviet USSR mnamo Disemba 26 mwaka 1991. Taaluma ya kisiasa ya Putin ilianza mwaka mapema miaka ya 90 alipojiunga na utawala wa Rais Boris Yeltsin kama mkuu wa huduma ya usalama ya shirikisho, yani FSB. Kisha mnamo Agosti 9, 1999 aliteuliwa kuwa waziri mkuu na Boris. Muda mfupi wakati wa mkesha wa mwaka 1999, Rais Boris alimteua Putin kuwa kaimu rais baada yake kujiuzuru kabla ya kuchaguliwa rasmi kuwa rais mapema mnamo mwaka 2000. Tangu uchaguzi huo, Putin amekuwa madarakani akilazimika kuhudumu tena kama waziri mkuu kati ya mwaka 2008 na 2012 baada ya Urusi kumzuia kuwania muhula wa tatu mfululizo. Mnamo mwaka 2012, Putin alitetea tena kiti chake na akishinda uchaguzi wa marudio kwa zaidi ya asilimia 60 na kura baada ya uamuzi wa kuongeza mihula ya urais hadi miaka 6 badala ya miaka 4. Ushindi wake ulizua maandamano makubwa sana huko Urusi, na baada ya uchaguzi wakosoaji wake wakilalamikia wizi wa kura. Kulingana na tovuti ya Kremlin, Putin alikuwa na maisha magumu kipindi cha utotoni akitulia St. Petersburg. Katika mahojiano ya mwaka 2015, rais huyo alikuwa akipigana na wavulana ambao walikuwa wanamzidi umri na wenye nguvu kumzidi yeye. Mapigano hayo yalimchochea kuanza mafunzo ya judo. Miaka 50 iliyopita, mtaa wa Leningrad ulifundisha sheria Ikiwa pigano ni lazima urushe ngumi ya kwanza, Putin alisema. Kinyume na marais wengine ambao hutangamana na watu wa tabaka mbalimbali wakiwemo maskini na matajiri wa ndani na karibu wa Putin, rafiki zake Putin wengi ni matajiri. Putin mwenyewe anaaminika kuwa na utajiri mkubwa na anailinda vizuri familia yake na masuala ya kifedha dhidi ya umma. Kwa mujibu wa uchunguzi wa shirika la habari la Reuters, Putin na mkewe Lyudmila walitarakiana mwaka 2013 baada ya kuwa kwenye ndoa muda huo wa miaka 30. Utawala wa Rais Putin umegubikwa na utaifa wa kuhafidhiana wa Urusi unaohimizwa na kanisa la Orthodox. Katika vita dhidi ya Ukraine, Putin aliamuru jeshi la ulinzi la Urusi mnamo Jumapili Februari 28 kuweka vikosi vyake vya nyuklia tayari kwa kazi maalum, dunia nzima ikisubiri kuona atakachokifanya Rais Putin. Haya yanajiri wakati Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kudokeza kukubali kufanya mazungumzo ya kidiplomasia na Warusi huko mpakani. Kuendelea kujua zaidi juu ya vita ya Urusi na Ukraine, mpenzi mfuatiliaji wa JM Online TV, usiache kusubscribe ili twende sawa. This is JM Online TV, the home of best news.